Kwa hiyo ndugu wanahabari, leo ninayo mambo machache ya kuzungumza na nyie, lakini jambo kubwa ni kuwajulisha na nyinyi muwajulishe wananchi wa mkoa wa Mwanza kuhusiana na wiki ya maziwa ambayo inatarajiwa kufanyika hapa Mwanza kwa mwaka huu kuanzia tarehe 28 Mei hadi tarehe 1 Juni mwaka 2024. Bodi ya Maziwa Tanzania na Wizara ya Mifugo na Uvuvi katika kuboresha unywaji wa maziwa na bidhaa zake, kuboresha lishe na soko la maziwa, kila mwaka imekuwa ikiadhimisha wiki ya maziwa kitaifa ambayo huwa inafanyika kuanzia mwishoni mwa mwezi Mei hadi mwanzoni mwa mwezi Juni. Kwa mwaka huu, mwaka 2024, wiki hii kitaifa itafanyika mkoani Mwanza kuanzia tarehe 28. Ndio jambo muhimu hapa. Kwa wiki ya maziwa mwaka 24 itafanyika mkoani Mwanza kuanzia tarehe 28 Mei hadi tarehe 1 Juni, na tunatarajia itafanyika katika viwanja vya Furahisha wilaya ya Ilemela. Kwa hiyo mwaka uliopita, mwaka 2023, maadhimisho ya namna hii yalifanyika kule mkoani Tabora. Sasa malengo ya wiki ya maziwa, kwanza ni kuelimisha wananchi na umma juu ya matumizi sahihi na bora ya maziwa. Kama mnavyofahamu, maziwa yanasaidia katika kuimarisha afya zetu binadamu na imekuwa ni kitu muhimu sana katika miili yetu. Lakini pia maziwa ni process ndefu na kuna product ama kuna bidhaa nyingi ambazo zinatokana na maziwa. Kwa hivyo wiki hii pia inalenga kutangaza fursa ambazo zipo katika tasnia ya maziwa. Lakini jambo la tatu ni kuwakutanisha wadau wote walioko katika tasnia ya maziwa. Kama ambavyo nimesema, mnyororo wa thamani wa maziwa ni mrefu. Kwa hiyo kuna wadau wengi. Kwa hiyo wiki hii inalenga kuwakutanisha hao wadau waweze kujadili masuala mbalimbali yanayohusiana na maziwa na tasnia ya maziwa kwa ujumla. Lakini hata watunga sera wetu pia na wenyewe watakuwepo. Ili kuweza kutunga sera bora nzuri ni lazima wakutane na wadau. Kwa hiyo wiki ya maziwa inalenga pia kuwakutanisha wadau wa sekta ya maziwa, lakini pia watunga sera ambao wanatunga sera za nchi za masuala mbalimbali, ili na wenyewe waweze kufahamu sera waweze kuelewa vizuri tasnia ya maziwa, na wanapotunga sera za nchi basi ziweze kuwa na tija kwa wale ambao ni stakeholders au wadau wa tasnia ya maziwa. Kupitia wiki hiyo pia wananchi watapata fursa ya kujifunza teknolojia mbalimbali. Lakini mfahamu pia kwamba maziwa yanatokana na ng'ombe. Kwa hiyo ili kuelekea kwenye maziwa lazima kuwe na wafugaji. Kwa hiyo pia tutapata fursa ya kuona ng'ombe bora, kuona pia namna bora ya ufugaji wa ng'ombe wazuri wanaoweza kukupa maziwa mengi. Lakini pia kwa mfano Mwanza hapa wengine wanafuga ng'ombe kwa ndani. Kwa hiyo watapata fursa, hata ukiwa na ng'ombe wawili ndani ya nyumba yako unaweza ukawa ni mfanyabiashara mkubwa wa maziwa kama utazingatia taratibu ambazo utajifunza kupitia wiki hii ya maziwa. Lakini kwa kifupi niseme hili ni jukwaa ambalo huwakutanisha wadau wa masuala ya sekta ya maziwa. Sasa tarehe 28 ya mwezi wa 5 ambapo ndiyo shughuli itaanza. Tutaanza maadhimisho siku hiyo kwa kugawa maziwa katika makundi mbalimbali hapa Mwanza, kwenye mahospitali, kwenye vituo vya watoto yatima, na tumechagua kituo cha watoto yatima kinaitwa Village of Hope kilichopo kule Nyegezi, lakini wilaya ya Nyamagana na hospitali ya wilaya ya Nyamagana, yani pale Butimba. Kwa hiyo tutakwenda kugawa maziwa bure kabisa, watu wanywe maziwa, wahamasishwe kunywa maziwa, na nyinyi waandishi wa habari pia mtapewa maziwa mnywe bure. Kwa hiyo tarehe 29 uzinduzi wa maadhimisho ya wiki ya maziwa katika viwanja vya Furahisha, na itakuwa ni kuanzia saa 3 asubuhi, ambapo mkuu wa mkoa tunatarajia anaweza akafungua rasmi shughuli hizo za wiki ya maziwa katika viwanja vile vya Furahisha. Tarehe 30 kutakuwa na kongamano la wadau.
Ambao nimewataja, na kongamano hilo litafanyika kwenye ofisi za mkuu wa mkoa hapa hapa, na tarehe 1 itakuwa ndio kilele cha wiki ya maziwa. Mheshimiwa Abdallah bin Ulega, mbunge wa Mkuranga, waziri wa mifugo, tunatarajia atakuwa ndio mgeni rasmi katika kuhitimisha kilele cha wiki ya maziwa. Sasa tunakuwa na kauli mbiu yetu mwaka huu. Kauli mbiu yetu ya wiki ya maziwa tunasema kunywa maziwa salama kwa afya bora na uchumi endelevu. Maziwa tunayotakiwa kunywa yawe salama kwa afya zetu, lakini pia kwa uchumi endelevu. Kwa hiyo ndio kauli mbiu ambayo tutaenda nayo katika kipindi hiki. Kwa hiyo nitumie fursa hii sasa kuwaita wananchi wote, wadau wote, wanahabari, lakini pia wadau wote wa sekta ya maziwa kujitokeza kwa wingi katika shughuli hiyo ambayo itafanyika hapa. Lakini hata mikoa jirani, wadau ambao wako katika mikoa jirani, sisi tunafanya kazi kwa ushirikiano. Kwa hiyo mkoa wa Mara, mkoa wa Geita, mkoa wa Simiyu, mkoa wa Shinyanga, walioko Kagera, wote hao tuko katika ukanda huu wa ziwa, na hapa Mwanza ndiyo senta yetu. Kwa hiyo wadau wote wa maziwa au tasnia ya maziwa tunawakaribisheni sana tarehe 28 ili tuanze wiki yetu ya maziwa. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Nifikishieni salamu kwa wananchi kwamba maziwa ni uchumi. Asanteni sana.